Mimi ningeanzia mahali fulani kidogo katika kuonesha relationship iliyopo kati ya economic growth vis-a-vis energy, lakini vile vile ningeweza kueleza kidogo kati ya kinachoitwa GDP relationship yake na energy. Unavyoweza kuona mahali popote wanasema mkoa huo ni masikini. Moja ya kitu ambacho tunakabiliwa nacho katika mkoa wetu wa Kagera kwamba GDP yetu, kwa kigezo cha GDP, mkoa huu uko chini, ni masikini. Mimi ningeanzia mahali fulani kidogo katika kuonesha relationship iliyopo kati ya economic growth vis-a-vis energy, lakini vile vile ningeweza kueleza kidogo kati ya kinachoitwa GDP relationship yake na energy. Unavyoweza kuona mahali popote wanasema mkoa huo ni masikini. Moja ya kitu ambacho tunakabiliwa nacho katika mkoa wetu wa Kagera kwamba GDP yetu, kwa kigezo cha GDP, mkoa huu uko chini, ni masikini. Vijiji 523 25 ambavyo tayari viko connected na vijiji hivi ambavyo 100 karibu 37 ambavyo bado, maana yake ni kwamba mkwamo wa kimkoa, one among the factors ambayo inaweza ka trigger inawezekana ikawa ni energy, kukosekana kwa umeme. Na tunapozungumzia economic growth and economic development, tunamaanisha kuimprove well-being ya watu kwenye economic development. Sasa utaimprove namna gani? Maana kwenye economic growth kuna kuja kukupa indicators zake. Increase the number of employment ambao wanaajiriwa. Hapo ndipo unaweza ukaziona transactions nyingi sasa katika mkoa, na mwisho wa siku sasa ukadraw conclusion kwamba hapa pana vitu fulani vinavyoendelea. Maana yake sasa kwa lugha nyepesi ni kwamba kutoka kwenye goodwill na initiatives za serikali za kuhakikisha kwamba tuna connect umeme katika pande zote za mkoa wetu wa Kagera, na huu mkwamo sasa ambao upo, inawezekana sasa ikawa tukasahau mkoa wetu pengine kufikia pale ambapo tunapataka pafikiwe. Lakini kuna mtu mmoja amezungumza hapa kwamba mwaka 2025 24 tunaingia kwenye uchaguzi. Tunaweza tukaona pia tuka connect the relationship between energy and the political survival, kwa sababu tunachokizungumzia hapa ni namna gani Rais Samia atasurvive kwenye kiti chake, sio kwa porojo, na ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kitasurvive kushika dola, kama tunavyosema what's a political party, sema and its aims, ina aim to capture state's power. Sasa tuna aim capture state's power kama tuna vitu ambavyo tunaweza kuvionyesha kwamba hivi vimekushafanyika na watu wenyewe. Ukishafanya vizuri wanasema wewe remain silent, vitu vyako wenyewe vitajisema wenyewe. Na ukizama zaidi kwa wanafilosofia anakwambia, ndio maana anasema the soul is the prison of the body. Sasa huko ni kwingine zaidi kwenye neurobiology, lakini kikubwa ambacho kinaangaliwa sasa ni je, sisi sasa tumefanyaje? Ndio maana tumekutana partners watatu, kwa maana TANESCO, kwa maana REA, kwa maana mkandarasi. Sasa ishu yangu ya kwanza, kikao hiki si cha kujitetea, kwa sababu kunapokuwa tayari kuna mkwamo, tunachojaribisha kuangalia sio tumekwama wapi. Ukianza kuangalia tumekwama wapi wakati panafahamika tulipokwama, manake issue ni kwamba mbele ni wapi na tunafikaje mbele. Kwa kama alivyosema katibu tawala, kwa sababu yeye mwenzangu anasema nafahamu kidogo, and if we can ride a bike back to our history, Anasema kwamba anawafahamu, he is much familiar na mkandarasi, na kama hilo lipo, manake kuna maswali mengi sasa kulingana na alivyo struggle yeye jinsi alivyokuwa DC, naye anajiuliza maswali mengi kwamba who is that, hawa watu kwamba sasa hawa namna gani? Ndio maana anajiuliza kwamba upatikanaji wake ukoje. Hata sisi kwenye huu mkoa huwa tunakutana na hivyo vitu kiasi kwamba vinakurudisha nyuma kidogo kuanza kufikiria baadhi ya vitu vingine kwamba hapa mahali vitu vilikuwaje. Ukishika mikataba fulani fulani unaona hapa kuna kitu gani hapa? Mbona kuna blindness iko hapa? Mtu mmoja akajitetea sasa bana watu wanaongea tu, lakini hapana. Kwa hiyo maana yake observation ya kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba miradi hii yote inakamilika kwa wakati. Na tunaposema kwamba inakamilika kwa wakati, ni kweli inakamilika kwa wakati, na ndio maana naunga mkono ile approach ya monitoring and evaluation ya kuangalia namna gani ya kukutana na kuweza kufanya presentation ya wapi tupo na nini hasa kimekwisha badilika. Kwa sababu ndugu zanguni, one among the function of the state is to aggregate people's demands. Na tunaposema aggregation of people's demands, maana yake ni kwamba one among the demand, kama ambavyo wanasema hawa ambao ni wawakilishi wa wananchi hawa waliokuja kwa ajili ya waheshimiwa wabunge, moja ya maswali ambayo kila mahali tukienda, the question about energy. Na maswali mengine ndio haya ambayo mbona kwenye kitongoji hiki imepita, ni majibu na ni majawabu mazuri kwamba kwa kuwa ilikuwa bado hatujafika huko kwenye mambo ya vitongoji na nini, lakini kuna namna pia kuweza kuliangalia kama ambavyo wameanza kuliseti. Sasa kama hiyo ndio imekuwa malalamiko makubwa, kumbe lazima sasa tuone namna gani tunavyoweza kuhakikisha miradi hii au mradi huu sasa unakwenda mwishoni. Bilioni karibu 37.4 sio bilioni chache. Lakini juzi pia tumeona mradi wa Periurban ambao una almost bilioni 10 hapo. Maana ni kwamba ni mlolongo wa miradi mikubwa ndani ya mkoa ambayo una aim sasa kwenye economic transformation pamoja na restoration ya livelihood. Hatuwezi kuwa na watu wengi ambao wameajiriwa, ambao wamejitafutia ajira. Hatuwezi kuwa na walipa kodi wengi. Hatuwezi kuwa na viwanda vingi ndani ya mkoa wetu kama hali ya umeme haitakuwa kubwa. Kwa mfano, let me give one story. Hapa Stamigold. Stamigold mwezi uliopita walifanya production ya walizalisha au walichimba dhahabu ya kilo 5 na kilo 55. Lakini mpaka leo pale hawajawa connected na huu umeme ambao tunao. Wametumia consumption, fuel consumption imekuwa ni ya bilioni 2 na milioni 100 fuel consumption per month. Lakini wakiwa connected na huu umeme huu sasa ambao tunauzungumza huu umeme kwa ujumla wake, consumption manake gharama sasa kwa ujumla itakuwa milioni 350 mpaka milioni 300. Manake saving itakuwa ni kubwa. Na kama saving ni kubwa, employment itakuwa ni kubwa. Na kama employment itakuwa ni kubwa, expenditure itakuwa ni kubwa. Na kama expenditure itakuwa ni kubwa, sio hiyo ya kulipa mafuta, itakuwa tunafanya expenditure ambayo nyie mnajua kwenye mambo ya GDP pia summation of goods and services, ambayo lazima pia kuwe na government expenditure, lakini pia kuwe na hiyo mikampuni mikubwa ambayo inaweza kufanya nini? Kufanya expenditure na ikafanya hizo pesa zikaonekana. Sasa unaweza kuona pia sasa umuhimu kwa ujumla sasa wa huu umeme. Lakini hoja namba 2, sasa hivi ukienda kama nilivyosema pia mzungumzaji mmoja, vituo vya afya vimejengwa kwa kasi. Lakini not only tu vituo vya afya, zahanati au tuseme vituo vya kutolea huduma za afya. Na vitu vingi viko connected kwenye vifaa vya kisasa ambavyo tunazungumzia vyote hivyo, tunazungumzia matumizi ya umeme. Sasa kama hivi jiji ametokea mama mmoja tu mjamzito akashindwa kufanyiwa operation mahali ambapo umeme haujafika, lakini tayari serikali imekushaweka hela, maana yake kampuni inayoshughulikia uingizaji wa umeme itakuwa imeua Yule mama ambaye atakuwa amefariki kwa sababu ya kutokufanyiwa operation kwa wakati. Lakini yule mama pia akiondoka kwenye kijiji chake akasafiri kwa kilomita nyingi kwa kukodi taxi, pikipiki au kitu kingine, maana yake ni kwamba ile gharama ile aliyoitumia haiwezi kumfanya kuwa na maisha bora, na aliyesababisha ni mkandarasi aliyechelewesha. Lakini ukiingia pia hata kwenye kilimo, leo tunazungumzia climate smart agriculture ambayo ni kwa ajili ya kufanya transformation and reorientation, si ndio jamani, ya agricultural systems in Tanzania, ambapo hiyo ni kwa ajili ya food security. Sasa tunaingia kwenye miundombinu ya umwagiliaji na miundombinu mingine. How now can we manage pengine kwenda kufunga mamitambo na kila kitu kama hatuna umeme? Sasa unaweza ukaona kwamba energy leo hii inahitajika mno, na evolution ya urbanization and industrialization iliyopo inaweza pia kuwa triggered pia na hiyo energy tunayoizungumzia. Kwa hiyo ndio ile ambayo Rasa ameizungumza with the low tone, lakini nimeona kabisa kia nikimwangalia naona kama ameshikwa panapodunda kwa namna ambavyo anafahamu ninyi wakandarasi. You have tried to touch where it hurts ya huyu bwana. Na akizungumza maana yake unaona kabisa kwamba sasa anazungumza kwamba sasa kwa nini tu banane banane sana. Na jambo jingine ambalo pia nimelizungumzia ni kuhusiana na masuala ya community participation na sijui niiteje, involvement kwa ujumla, engagement na vitu vya namna hiyo. Sasa mkandarasi inawezekana usiwe na knowledge kubwa sana ya kuwafanya watu kuwa sehemu ya mradi, lakini REA mlianza kufaulu baada ya kusema tuna umeme wa kuweza kufika popote, ila hatuna njia. Na ndio maana REA hawalipi fidia ya njia inayokupita umeme unless otherwise katika baadhi tu ya maeneo ambako wataona busara inawahitaji kufanya hivyo. Sasa unapowashirikisha, unapowa involve, manake wao wanakuwa part of the project. They feel kwamba ule mradi ni wa kwao, kunakuwa na ownership. Na wana mango stakeholder mzuri anayeweza kusaidia haya masuala sasa watu hawa waweze kuwa political participated ni hawa ambao ni viongozi na wawakilishi wa wabunge, na ndio maana that is a rationale why wako hapa sasa. Sio tu kwa sababu wako hapa kwa sababu ni wabunge. Tunapozungumzia ushirikishwaji, manake wewe huwezi kuitisha mkutano wa hadhara. Mkutano wa hadhara kuweza kumwambia mtu kitu fulani ni hawa. Mtu anaweza kufafanulia, bwana, huu umeme una umuhimu, hebu weka umeme wako, omba umeme wako ingie ndani kwa shilingi hizi, ni hawa. Lakini atakayeeleza details sasa za umeme wako utakuwaje humo ndani ni nyinyi wataalamu. Sasa hayo nayo yana umuhimu wake. Mimi nawashukuru sana REA kwa sababu wakandarasi wengi pia kwenye mikoa yetu na hasa kwenye miradi ambayo inasainiwa moja kwa moja makao makuu, huwa hawajui kama kuna mkoa hapa katikati. And I know for sure kwa nini huwa nadhani wanakuwa wakati fulani wanalukaluka namna hii. Sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kusimamia hii miradi kwetu hapa, lakini watu wengi wanafikiri mkuu wa mkoa atakuwa anahitaji hela kutoka kwa mkandarasi. Mimi nahitaji performance, na hata kwenye performance appraisal kipimo changu mimi kimoja ni namna gani pia nimesimamia miradi kwenye mkoa wangu. Sasa pamoja pia kwamba kunaweza kuwa kuna failure iliyopo kwa hawa wakandarasi, lakini creator of the problem pia ni makao makuu ya ofisi nyingi za serikali. Na hii kwa kweli I speak with exactitude kwamba creator of all these problems pia huwa pia ni makao makuu. Hatulinki Hakuna kuitwa labda kuwa mikoa au nani au mwakilishi kutoka huku. Jamani, kesho tutasaini mikataba ya wakandarasi wa mabarabara, njoni ili pengine tuweze kuelezana vizuri. Unakuta tu pengine mkandarasi yuko barabarani, ni lini amefanya mobilization ya resources, ni lini amesaini mkataba wake. Tunakuja tu kwanza kushtukizana tu hapo, na ndio maana lazima wote tupitishane kwenye details, halafu tunapokwenda kule tutakuwa tunafahamu. Hili nimeliona ni tatizo kubwa kwenye mabarabara, kwenye matani road huku, kwenye miradi mikubwa, kwenye matarula huku. Lakini kwa mara ya kwanza naona pia kwamba REA mmekuja kivingine, na hii kwa kweli mtupelekee salamu kubwa sana kwa mkurugenzi mkuu wa REA. It's an order for a day. Yaani hiyo ipo tu mvua. Sasa ni kubuni technology ambayo unaweza ukaitumia mahali popote au huko kwingine. Maana Waswahili wanasema there is no one size that fits kwenye hizi nani zote. Lazima uje angalau na approach ambayo you think kwamba inaweza kuwa ni tofauti kwenye mkoa ambao unadhani mvua inaweza kuwa one among the obstacle. Na hapa sisi kwetu kiangazi ni kama miezi miwili, miezi mitatu. Sasa kama ni miezi miwili, miezi mitatu, tunakuja kwenye philosophy tunasema kama barabara ile ilitengenezwa kwenye atmosphere hiyo hiyo na ilitengenezwa labda kwa miezi 12, wakati wewe unayo labda miezi 18 kwa urefu ule ule na kwa factor ile ile, je, factor ya mvua itabaki kuwa ni factor valid? Tunasema that's invalid. Kwa sababu one among the testimony ni kwa sababu ya upatikanaji wa kitu kilichokwisha fanyika kwenye the same factors. Si kama ndugu zangu wakandarasi tunaelewana hapo kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hata hapa mlipozungumza mambo kwa si mambo ya nini, nyewe mnafahamu, inawezekana pengine hivyo visiwe hata sababu ya kuestablish sana. Nyewe mnafahamu how you can deal with the government. Inawezekana pengine hiyo isiwe ni sababu. Hiyo ni huwa nasema kwamba kuna vitu vingine unafanya kazi na serikali, meza, kuna vitu vingine unavimeza kama unavyomeza kala moto. Ukilipwa, ndio maana kwenye business tunasemaga that's a cherry and a lemon principle in bargaining. Ukibargain ukikuta wewe kwako imefit better, that's a cherry to you. Ukiona haijafit, that's a lemon. Lakini wewe tena kuanza kulalamika. Huwa nawachekesha watu, ni kama kuoa na kuolewa. Anayejua exactly anachotaka kukifanya ni kitu gani ni mwanaume mtongozaji. Yeye ndio anajua kabisa kwamba mimi hapa nasema huyu dada nitamuoa, lakini from my heart my aim is not to marry. Yeye ndiye anayekuwa anajua. Sasa mwanamke ana establish vitu vyake kwamba mimi ki mwanaume kifupi kama Chalamila sikitaki. Anakuja mrefu. Anasema lakini mimi mwanaume mrefu hapana, namtaka labda mwenye nyumba, namtaka mwenye gari. Ndio anatokea sasa ma mediocre nini wale. Anakuja na kigari amekiazima mahali kwa sababu anataka kufit kwenye reality yako. Sasa unapokuja kudecide whom among these five guys ambaye anaweza kukuoa, wewe unayetaka kuolewa hauendi kwa 100%, unakwenda kwa probability. Na ukienda ukakuta mambo yanakwenda smooth kwa 100% kama ulivyotaka, that's a cherry to you. Lakini ukikuta within a journey kuna mambo yameanza kuharibika kwenye 50% of your time, that is a lemon to you. Na hiyo ndio maana ya hesabu za probability zinapotokea. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba aliyekuwa yuko very sure kujua kabisa kwamba mkandarasi huyu atafanya kazi yake alikuwa ni REA. Lakini aliyekuwa sasa ana uhakika kabisa kwamba nitafanya kazi kwa kukimbia kadiri ya huu mkataba au sitafanya kazi nitawazugazuga, ni wewe. Sasa kwa sababu hilo ukulisema, limejimanifest sasa, limejionesha kwamba kumbe inawezekana awali ndio ilikuwa hiyo wakati tuko kwenye a cherry and a lemon principle in bargaining. Sijui kama mkandarasi unanielewa kidogo. Sasa katika mkoa wetu mimi ningeliomba mbadilike. Yani, I want you from today to change your behavioral pattern. Badilisheni ruwaza tabia zenu.
Sisi kiukweli huwa hatuna mzaha sana kwenye usimamizi wa miradi. Nafikiri wenzetu wanatufahamu wengi hapa. Mahali ambapo hapahitaji siasa, wananchi nitawaambia hapa kwa kweli sio. Nafikiri watumishi wenzangu wanafahamu. Mahali ambapo sisi ndio ni kikwazo, pia tutasema na tutawajibishana. Nafikiri tumevunja mikataba fulani hapa, si ndio?
Yes. Correct.
Karagwe huko. Unaongea mambo mara nne, unaita mkandarasi hivi hivi, mwingine haji kwa wiki, kwa wiki mbili, akifika hapo naambia RPC mpokee. Tutaona naye Jumatatu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unatekeleza mradi, kuna mtu mwingine unamuuliza maswali logical kabisa, kawaida tu, lakini mtu anashindwa kujibu. Yaani kama leo nikimuuliza manager wa TANESCO, hivi demand yetu hapa sisi ni megawatt ngapi? Akishindwa kunijibu huyu manager, maana ni kwamba hafai kwenye hiyo kazi. Kwa sababu kwanza lazima afanye kazi kwa kujua what's the demand ya umeme wake au ya umeme kwenye mkoa. Au unakwenda unamuuliza eti manager, una watumishi wangapi hapa? Anasema hebu niite human resource. Hufai. Yaani hivyo ndio vitu vya kawaida vya kutembea navyo mfukoni. Yaani hizo ni vitu vya kawaida. Yaani kama nikikuuliza unapumua au upumui? Japo si kawaida kujua hili swali kama unapumua. Si jambo la jepesi unajua, kwa sababu unajua tunaamkaga tu asubuhi tunawaza kushika simu kusali na vitu, lakini to think kwamba unapumua hilo si jambo jepesi sana. Pia kujua kwamba upumui nayo si jambo jepesi. Si ndio? Maanake kama upumui is unconscious.
Of course.
It's a matter that occupies space lakini ambayo haipumui. Na kama haipumui, existentialism theory inasema uko pale lakini u exist.
You're dying.
Sasa inawezekana pia nyewe wakandarasi mko hapa ila hamu exist. Kwa hiyo haya leo ni mara tuyazungumze tu kwa lugha kidogo za upole, lakini huku tukiamini let's all value hiki kikao kwamba wenzetu walivyotuomba tuwe kwa pamoja hapa, hebu tusione kama tumepoteza muda. Hebu tuone kwamba tunazindua ukurasa mpya katika kufanya kazi hizi kwa speed.